Kwa huku Afrika mtu akinenepa ni ishara nzuri, inaonekana kama maisha yake hayana tabu ndogo ndogo, lakini katika maeneo mengine duniani unene ni jambo linalowatesa wengi, si kwa maana ya kiafya au uzito wa mwili, bali kudhalilishwa na kuchekwa na watu wengine. Kwa watu maarufu hali yao huwa mbaya zaidi, kwani wao kutokana na kufuatiliwa na watu wengi hujikuta wakitukanwa kila itwapo leo kutokana na miili minene. Sasa leo nimekuletea orodha ya watu maarufu ambao walipunguza unene kiasi cha kushangaza, na wengine si unene tu, bali kupunguza miili yao na kusababisha mashabiki wanaofuatilia kubaki na mshangao. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Adele. Wengi wanamtambua mwanamuziki huyu kwa wimbo wake wa Hello. Adele ni mwanamuziki kutoka Uingereza ambaye mwaka 2020 aliushangaza ulimwengu kutokana na mabadiliko yake ya kupungua mwili kwa kiwango cha kuwa mtu tofauti kabisa. Hii iliwafanya watu kuanza kufuatilia kuna nini hasa katika maisha yake. Ilikuja kuripotiwa kuwa Adele alipungua uzito wa zaidi ya kilo 45 na alifanya hivyo kupitia mchanganyiko wa lishe pamoja na mazoezi. Katika kupungua uzito, nyota huyo alikuwa na mwalimu wake wa mazoezi, wengi tunawaita trainer, ambaye alikuwa akimsaidia kufanya mazoezi mbalimbali ya kuchoma mafuta mwilini pamoja na kunyanyua vitu vizito. Pia nyota huyu alitakiwa kufanya matembezi ya hatua 10,000 kila siku. Kuliwahi kuwa na madai kwamba Adele aliamua kuanza safari ya kupungua uzito kwa sababu ya body shaming, yaani kudhalilishwa au kutukanwa na mashabiki kutokana na mwili wake wa unene. Lakini katika mahojiano yake kabla hata ya kupungua uzito, aliwahi kusema kwamba yeye hana shida na mwili wake, anajipenda jinsi alivyo na hana haja ya kuwa mwembamba. Miaka michache baadaye Adele akapunguza mwili wake. Inadaiwa kwamba hii iliwachukiza baadhi ya watu ambao walidai kwamba Adele kusema kwamba hana shida na mwili mnene alikuwa anaongea kinafiki tu, kumbe ndani huenda alikuwa anaumia kwa sababu anasema na unene wake na alitamani kuwa mtu mwembamba kama alivyo hivi sasa. Na inadaiwa kwamba hata vibonge waliokuwa wakimtumia kama role model wao pia walihisi kusalitiwa. Hivyo Adele amekuwa akisemwa zaidi baada ya kupungua. Namba 2, Gucci Mane. Gucci Mane ambaye jina lake ni Radric Davis alikuwa mmoja wa wanamuziki chabi au tuseme wanene tangu zamani. Kwa wale wanaofuatilia muziki wake basi watakubaliana na mimi kwamba muonekano wa sasa wa Gucci Mane ni tofauti kabisa na alivyokuwa hapo kabla. Mabadiliko ya Gucci Mane yalikuja baada ya nyota huyu kufungwa miaka miwili gerezani kutoka mwaka 2014 mpaka mwaka 2016. Kabla ya kufungwa, Gucci Mane alikuwa na unene wa kupindukia, lakini pia alidai alikuwa akifanya matumizi ya madawa ya kulevya na mtindo wa maisha usiofaa. Sasa akiwa gerezani hakuweza kuvipata vyote hivyo, hivyo ikambidi kuacha kilazima, na huo ndio ukawa mwanzo wake wa safari ya kupungua uzito. Akiwa gerezani, Gucci Mane alianza kufanya mazoezi mara kwa mara. Kulingana na mahojiano aliyofanyiwa, anasema alikuwa akifanya mazoezi mara kwa mara, ikiwemo kunyanyua vyuma na kupiga push-ups za aina mbalimbali. Anadai hii ilimsaidia kupunguza uzito kwa kasi. Kufikia wakati anaachiliwa gerezani, mashabiki walishangazwa na mabadiliko yake. Alionekana mwenye afya njema, lakini aliyepungua uzito sana. Hata baada ya kuachiliwa, Gucci Mane aliendelea kufanya mazoezi kwa ratiba yake ya kila siku. Namba 3, David Bautista. Katika zulia jekundu katika tamasha la kimataifa la filamu huko Toronto mwaka 2024, mashabiki walishangaa kuona muonekano mpya wa mwigizaji na mwanamieleka wa zamani David Bautista. Wengi walimzoea katika muonekano wake wa mtu mwenye misuli akiwa na umbo kubwa sana, lakini sasa alijitokeza akiwa ni mtu mwembamba kama watu wa saizi ya kawaida kabisa. Jambo hili lilikuwa gumzo hasa baada ya picha zake kusambaa mitandaoni na watu kuhisi kwamba huenda nyota huyu ana ugonjwa fulani au amepunguza mwili kwa sababu ya filamu. Hivyo waandishi wa habari wakaanza kumfuatilia ili kuweza kujua kuna nini kinaendelea. Bautista akadai kwamba alifanya mazoezi makali sana ili mwili wake uwe mkubwa kwa ajili ya filamu iliyoitwa Knock at the Cabin, na hiyo ikamfanya akafikia mpaka uzito wa kilo 36. Anadai alianza kuona umuhimu wa kupungua, hivyo kwa kuwa alikuwa na ratiba ya kwenda kurekodi filamu ya Dune huko Budapest, akaamua amchukue trainer wake wa mchezo wa martial arts ili amsaidie kupungua.
Hivyo anasema baada ya kuanza kufanya mazoezi ya mchezo huo, misuli yake ikaanza kupungua na akawa na mwili ambao watu wanamuona nao hivi sasa. Hivyo hana matatizo yoyote ya kiafya, bali ameamua tu kupunguza mwili wake. Namba 4, Rick Ross. Uamuzi wa Rick Ross kupungua uzito ulisababishwa na matatizo ya kiafya. Mnamo mwaka 2011, Rick Ross alipata kifafa mara mbili ndani ya ndege. Hali yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba ndege ililazimika kutua kwa dharura ili nyota huyo apate matibabu. Madaktari walimtahadharisha kwa uzito wake uliozidi na mtindo wake wa maisha usiofaa vinamweka katika hatari ya matatizo makubwa ya kiafya, ikiwa ni pamoja na shinikizo la damu pamoja na kisukari. Ripoti hizi za madaktari zilimshtua sana Rick Ross, ambaye alijua wazi kuwa endapo hatabadilika basi kifo kinamsubiri. Hivyo akaamua kuanza kufanya mazoezi. Ross alianza kufanya mazoezi mara kwa mara na akatambulisha kitu alichokiita Rossfit, neno ambalo lilitumia kuelezea mazoezi yake. Mazoezi ya Rossfit yalihusisha shughuli kama vile kukimbia, kunyanyua vitu vizito, push-ups pamoja na squats. Mazoezi yote haya yalimsaidia kuchoma mafuta mengi sana mwilini. Pia alikuwa karibu na trainer wake ili kuhakikisha kuwa mazoezi yake yalikuwa na ufanisi na yanalingana na mwili wake. Baada ya muda, mazoezi haya makali yalimsaidia Rick Ross kuchoma mafuta, kujenga misuli na kuboresha afya yake ya moyo. Licha ya mazoezi, Rick Ross pia alifanya mabadiliko makubwa kwenye lishe yake. Kabla ya safari yake ya kupunguza uzito, Rick Ross alikuwa akila vyakula vingi visivyofaa. Alipenda sana vyakula vya kukaanga na vinywaji vyenye sukari. Alitambua kwamba ili kupungua uzito na kuboresha afya yake, alihitaji kurekebisha tabia yake ya kula. Haikupita muda, watu wakashangaa kumwona Rick Ross akiwa amepungua uzito. Baadhi ya watu hawakupenda, kwani walidai walishamzoea akiwa mnene na walidai hiyo ndio brandi inayomtambulisha. Lakini kwa wapenzi wa masuala ya afya, walikubaliana na juhudi zake za kupunguza mwili ili kuwa salama zaidi. Asante kwa kutazama video hii na imani umefurahia. Niandikie kwenye sehemu ya comment. Je, uliwahi kufanikiwa kuongeza au kupunguza uzito katika maisha yako? Niandikie maoni yako pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.